Watu waliokana dunia, watu ambao wamesema dunia bye bye, hatutaki tena kuishi dunia hii kama watu wa dunia, tunataka tuishi kama watu waendao mbinguni. Hao ndio ambao wanajazwa Roho Mtakatifu. Ikisikirimakata. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, wanaojazwa ni wale moyo. Mimi na moyo wako kwa Bwana, na nimesema Roho Mtakatifu anakwenda kuwajaza wanaoomba kwa imani. Hajazi watu mabubu, hajazi watu mabubu, anawajaza wanaoomba kwa imani. Hebu anza kuomba kwa imani, anza kuomba kwa imani. Na wote tuliokaa kwenye viti, naomba tuanze kuomba na kunena kwa imani. Rikapatirimasaka baba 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 iyekeremakatarama baba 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 iyekerema baba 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 baba. Naomba mliopita mbele, omba kwa imani, omba kwa imani. Naomba nifuatishe maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia habari zako, nami asubuhi ya leo nimeamini ya kwamba wewe Bwana unawajaza watu waliozaliwa mara ya pili, waliojitenga na dunia, walioyakana ya dunia, walioyatoa maisha yao wakfu kwa Bwana, ndio unaowakwenda kuwajaza. E Bwana Yesu, unijaze asubuhi ya leo, nami kwa imani unijaze asubuhi ya leo, unijaze asubuhi ya leo, unijaze asubuhi ya leo na kupokea Roho Mtakatifu. Ingia ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Rekapatare masegere maseke. Nikwambie, nijaze asubuhi ya leo, nijaze asubuhi ya leo, nijaze asubuhi ya leo. Na anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za uwepo wa Bwana bila kujali kwamba kuna nani. Hebu jiachilie